Habari za mida hii, nawashukuru watu wa mitambo. Mungu awabariki mnavyopambana. Mungu awabariki kwaya zote, mmekuwa mshirikiana pamoja nasi, tunaendelea kuona ukuu na uweza wa Mwenyezi Mungu. Mchungaji, Mungu akubariki sana kwa mafundisho. Tutaendelea tutahitimisha makambi. Kesho ni Sabato. Mungu ni Sabato ya makambi, maliza makambi ambayo leo ndio tunamaliza. Lakini pia kesho tutakuwa na ubatizo mkubwa sana wa conference yenu hii. Kila mahala watu wanabatizwa, wengine wanabatizwa leo na sisi kituo chetu hiki tutabatiza kesho. Kwa hiyo wewe ambaye uko hapa, jiandae kwa ubatizo. Na wewe uliyebatizwa, fungua moyo wako, Yesu akubatize kwa njia ya Roho Mtakatifu. Inawezekana kubadilishwa na Bwana atatenda jambo fulani. Basi karibuni katika ibada hii ya leo. Kichwa cha somo nasema usiache habari njema hadi asubuhi. Usiache habari njema hadi asubuhi. Tufumbe macho tuombe. Baba yetu na Mungu wetu wa mbinguni, saa imefika neno lako lisikike. Nitumie, vunja kiburi, ubinafsi, mazoea ya jukwaa yaondoke. Simama mwenyewe Jehova, watoto wako tuokolewe. Kama si wote, hata mmoja yatosha kwa ajili ya ufalme wako. Tunaomba kwa jina la Yesu, amina. Tunaendelea na kitabu chetu cha Wafalme wa Pili sura ya 7. Wafalme wa Pili sura ya 7. Na tutasoma mafungu mengi, tayaeleza. Leo tunasoma kuanzia fungu, leo tutaanzia la 3 la 4 mpaka kwenda la 20, lakini nitakwambia. Tuliona kwamba Samaria ilikuwa ni katika njaa kali. Walikuwa wanasema watu walikula hata vichwa vya punda, nilikwambia, wakala hata visivyofaa, wakala mavi ya nini tena sio bure, yanauzwa, wakala watoto wao. Tukaona ya kwamba wakoma walikuwa kwenye lango, na wakoma hawa walikuwa wamekaa, walikuwa wangapi? Walikuwa wangapi? Kama walikuwa wangapi? Wanne. Mungu awabariki mnaojua. Wenye ukoma hawa wanne walitengwa na jamii kama tulivyoona, waliketi langoni hapo. Walikuwa wameishiwa kabisa, hawana matumaini, walikabiliwa na kifo kwa njia zote tatu, ilikuwa lazima wafe. Hawakuwa na namna, hawakuwa na ujanja, hawakuwa na mbinu. Matumaini yao yalikuwa yameisha. Ndipo walipokaa wakatafakari, ndipo walipoona ya kwamba kwa vile tunakufa, njia zote ngapi? Njia ya kwanza hizo njia za kufa kwao, yaani walikuwa na njia tatu za kweli nini? Wao na njia ngapi za kufa? Hata moja hujui. Hawa jamaa walikuwa na njia ngapi za kufa? Njia ya kwanza, wakiingia mjini wanafanya nini? Kuna njaa.
Tengeneza CV ya kuzikiwa wakifa, mara wamekufa kwenye majeshi ya Washamu, jeshi linaloogopeka. Wewe wakati unatafuta hata mahala pa kufa basi. Tafuta mahala pa kufia basi. Wasema hata ulikufa ulikuwa unaimba kwaya, sasa umekufa kwenye uzinzi, si vibaya. Tengeneza basi CV yako ya kufa. Hawa majamaa yalisema uamuzi mgumu, naenda kufia wapi? Jeshini, kwenye jeshi la Washamu. Unajua mtu aliyefia jeshini, sasa jina ni jeshini. Sasa ukifa kwenye pambano si nafuu kuliko kufa ulikuwa na umegonga bodaboda ulienda kuiba. Bodaboda unazifahamu? Si pikipiki. Hawa watu hawa, lakini sikiliza, maana inasema usiache habari njema hadi asubuhi. Kwa hiyo hiyo anasema hiyo ni mfano, hiyo habari ya watu hawa wakoma watano hawa, lakini hata walikuwa na tumaini ndogo la imani, walijawa na imani ndogo iliwatia matumaini, twende huko kwa Washami liwalo na liwe. Kilichowapeleka ni nini? Hapo hapo tumeachana. Kilichowafanya waende ni imani. Njaa ilikuwepo tu, walikubali kufa sawa, ila twende huenda. Maana kumbuka, wanasema wakituacha hai sawa, wakituua sawa. Na hapo ndipo sentensi inakuja, mapenzi ya Mungu yatimizwe. Walikuwa na kitu kimoja, imani, mapenzi ya Mungu yatimizwe. Wakituacha hai sawa, wakituua sawa. Unajua kuna watu wanaomba halafu umeweka masharti, lazima nipone na kifa. Unajua ukienda kuombea mgonjwa, ukimwambia Baba saidia mgonjwa huyu, mapenzi yako yatimizwe, ndugu wa mgonjwa hawafurahii, mapenzi ya Mungu yatimizwe. Mchungaji anaomba tena, sikiliza na kutia moyo, umeandika mambo hapa, mwambie Mungu mapenzi yake yatimizwe, maana uliyoyaomba wewe mwenyewe kwanza ni ya kinafiki, ni ya uchoyo, ni ya kibinadamu mno. Mapenzi ya Mungu ni mema. Kwa mfano, mambo ununue bajaji, bajaji hamna huku, sijaona. Boda boda, sawa. Umeomba Mungu akupe gari ili iweje? Ili iweje? Ututishie, utumwagie maji machafu, utukomoe tujue kuiba lifti, unatutishia. Kwa mfano, Mungu anajua ya kwamba Bomani tukimpa gari watu hawatapumua. Huyu mmoja abaki tu hapa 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 alipo. Eh? Lengo la maombi yako ni nini? Target yako ni nini? Unataka iweje? Ndipo tunasema mapenzi yako yafanywe nini? Na maombi yote ambayo sio ya ubinafsi Mungu anayajibu, na wewe utajibiwa. Sasa hawa jamaa walimwambia Mungu, walitembea kwa imani, waliamua kwenda kwa Washamu kwa mapenzi ya Mungu yatimizwe, maana tutakufa tu, hatuna dawa yoyote ile, hatuna ujanja. Wakituacha hai, wakituua, hiyo ndio inayoitwa mapenzi ya Mungu yatimizwe. Acha kuwa na shida. Umeomba sana mchumba uoe ama uoleke, ndio Kiswahili hapa, kuoa ama kuolewa, sio kuoleka, yote ni sawa, ila Kiswahili kizuri kuolewa ni cha kweli, si nikawapo cha kwamba ukasahau. Uoe, unataka uoe, unapambana kuomba, na kwa sababu ulishaona mchumba mwanamume fulani au mwanamke fulani, ukakomaa naye, sio wako, sio ubavu wako. Unakumbuka ile, sio ubavu wako, wa kwako sio huo. Unaweza ukachukua ile ubavu uliong'ang'ana nao hilo, kumbe ni linene, ni pana.
Hapa. Sasa mchungaji, nimeomba, nimeomba, nimeomba kabisa, nimeomba hapa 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 kwenu hapa, nimeomba sio kambi hapa hapa nchini kwenu hapa, iwe Nairobi iwe wapi, maana nimepita huko Nairobi wapi na wapi, lakini nazungumzia ni sikwambii ni wapi, lakini hii nchini kwenu hapa hapa. Anasema mchungaji, niombee, inawezekanaje? Nimeomba na Mungu amenijibu. Baadaye anashangaa, anapotea huyo mtu. Na ni kweli niliomba na dalili zote njema zilitokea, ninakuwaje? Nikamwambia sikiliza, uwe mpole, sio wako hapo, hapana. Niliomba mwaminifu na kweli mtu alikuwa ni wa maombi, tena ni mcha Mungu, na huyu sasa huyu ni mtumishi wa Mungu aliye hai. Sikiliza nikwambie, na yeye ndio alinifanya niwe mtu wa maombi, niwe mtu wa kiroho. Sikiliza, uliletewa akutengeneze, kwa sababu ulikuwa unaenda kupotea. Mungu alikupa ili akutengeneze uwe wa kiroho, halafu yeye akawe kwingine, wewe uokolewe. Hakuelewa binti wa watu. Mwambie sikiliza, mwambie Mungu mapenzi yako yatimizwe. Nikwambia subiri, niombe mchungaji. Tunaomba sio yule, tunakuombea upate mume, lakini sio fulani. Hivyo ndio tofauti yake. Yaani unaomba umpate Bomani, sio wa kwako. Omba Mungu. Hawa jamaa walisema mapenzi yako ya anasema hali hiyo ya wakoma hao ni mfano wa hali ya dunia hii ya leo. Kama ambavyo dunia ilivyo leo, watu wanazungukwa na njaa na maneno na njaa na matatizo magumu, mambo ya changamoto, na anasema njaa ya neno la Mungu, wamekata tamaa, hawana matumaini. Watu wamechoshwa na Ibilisi, wamechoshwa na neno. Hiyo njaa ya Wasamaria, wakoma hawa wanawakilisha ulimwengu wetu wa leo. Watu wanakufa na njaa ya neno la Mungu. Amos 8 anasema watu wa Mungu kutakuwa na njaa ya neno la Mungu. 8:11 usoma kwa wakati wako. Neno la Mungu limekuwa adimu, watu wamedanganywa, watu wamepewa mafuta, watu wamepewa maji, wana shida, hakuna ujumbe wanaopokea. Lakini sisi Waadventista wa Sabato, watu wa Soya, tumekaa na habari njema mpaka asubuhi. Wakoma wakasema, kwa nini tukae na habari njema mpaka asubuhi? Twende kwa mfalme wa Samaria tumwambie kuna habari njema. Baada ya kuingia, sikiliza vizuri, wakoma walipochukua hatua ya kwenda kwa Samaria, kwa Washamu, wakaenda wakoma ki ni wakoma, kumbuka ni wakoma, hawana vidole eh? Vidole ha? Unafahamu koma wewe? Ulishakuwa ukoma. Wanatembea kana kwamba wako bu bu. Mungu akatenda muujiza. Wale wanasema ilikuwa ni jioni, wakaondoka usiku umeingia, watu wamechanganyikiwa. Walipofika kwenye kambi ya Washamu, wakasikia jeshi kubwa, vishindo vya jeshi linakuja, wakasema tunaisha, tunaisha. Mungu kwa wajeshi Waisraeli, watu hawa wamekodisha majeshi. Maana Waisraeli walikuwa wanakodisha majeshi ya makabila mengine yenye nguvu. Wanasema mfalme huyo wa Samaria amechukua majeshi, wamekuja kutumaliza. Hawa wanaume wakaanza kuondoka. Kamanda akatangaza, tunaisha, twendeni. Wakaanza, inasema wakaanza kukimbia, safari inaendelea, wanakimbia. Nadhani walikuwa wameshatenga kula, kwa sababu walipokimbia walikuwa wanakula sasa, wanajeshi wanajiandaa wale wapumzike na nini, watu wa mapambano, wakatawanyika, wakaacha vyakula, wakaondoka. Walioweza waliondoka na vichache, wakaanza kukimbia kwa vishindo vya nini? Mabomu. Mungu anaweza kupiga vita na Mungu, unajua Mungu ni Mungu ameshangaa. Mungu ni wa ajabu. Vita vya Mungu vyote anashinda, wanashinda watu wa Mungu kwa vitu visivyowezekana. Si mnamkumbuka hata pale Yeriko. Yeriko watu wanaimba wamezunguka mara saba, wanazunguka nashangaa. Lakini kuna mwingine akaambiwa, badala ya kupigana wewe fanya mazoezi ya kwaya, nitakupigania leo. Mnamkumbuka nani? Wakaanza sikiliza, anafundisha do re mi fa so, anafanya mazoezi, wenzake wanapanga vita.
Lakini walipoanza kuimba, ushindi ukapatikana. Kwa sababu hii wakoma wanatembea, nyayo za wakoma zikawa mabomu, zikawa vifaru, vikawa ni magari ya kijeshi yasiyowezekana, yasiyoshindwa. Kishindo tu wamejua kama afande anajua. Yaani kuna aina ya silaha ukiiona unasema hapa hata mlio tu wanajua. Nafikiri wao nao wanadamu akisikia tu mnasema hiyo la kwangu ni bua mgeuka. Bua mnalifahamu? Mti wa mhindi. Umeshaelewa? Shawaacha tayari. Mahindi mnafahamu? Shina la mhindi linaitwaje? Eh? Shina la mhindi linaitwaje? Sawa? Msagari. Masa? Msagari. Kiluga. Bwana asifiwe. Sikiliza, hawa wakoma wakaingia kwenye kambi ya Washamu, na walipoingia hapo, walipoingia wakakuta kambi iko tupu, farasi imefungwa. Wakasema, hebu tuchungulie kwenye mahema humu, huenda wamelala, huenda wameamua kufa na wafe, wakiamua tuache hai. Unajua kweli kwamba ukitaka kuwa Mkristo ukubali mambo mawili, kuishi au kufa. Ukitaka ushindi, ukitaka kuokolewa na Yesu, lazima ujitoe wewe mwenyewe, lazima ukubali. Na ndio maana wanawaambia watu habari ya imani haina uhusiano na ndoa. Mama yangu, baba yangu, imani, samahani, samahani, ndoa yako na dokta, yaani imani yako haijafunga ndoa na dokta, wewe ndio umefunga ndoa na dokta. Hamjanielewa? Mimi mchungaji Bomani na yule mama ndio tuliofunga ndoa, ila imani yake au imani yangu haijafunga ndoa na mimi. Ikifika swala ya imani ni mtu kusimama, na ndio maana ikaandikwa mmoja achwa, mmoja atwaliwa, na walikuwa wamelala. Masuala ya imani haina ushirika. Yaani kama nikakutia moyo inawezekana. Imani, wakoma wakasema tunaingia, hawana ujasiri huo, imani imefanya kazi. Unaingia kwenye hema ya mwanajeshi na kuna vita, unajua. Wakaingia wakakuta chakula, Biblia inaniambia wakaanza kula, wakaanza kula, waliposhiba wakasema tubebe na akiba, wakaanza kusonga kupeleka mahala kuficha, wakachukua na mavazi wakaenda kuficha mahala fulani, wakachukua tena vyakula, waliposhiba na wamesonga, nakumbuka ni wakoma, farasi wanawasubiri hapo na mizigo iko hapo, wakabeba na mavazi, wakabeba na vitu vyao vingine, wakaficha. Ndipo akili zikiwarudi. Soma fungu la 9 sasa. Ndipo akili zinawarudi, wakasema jamani, wamekula, wameshiba, wametosheka, wana uwezo sasa, wana ujasiri. Soma msomaji wangu fungu la 9.
Pumzi ya Mungu inasema hivi: Ndipo wakaambiana,
Ndiyo. Ndipo hao jamaa ya kumbuka vizuri, kumbuka vizuri, sikiliza kwanza, kumbuka wakati wanaanza safari ya kwenda kwa Washami, walianza kwa mazungumzo, wakajadiliana, tukikaa hapa tutakufa, tukienda tutakumbuka. Huko kweli walijadiliana, ni ishara ya umoja, ni ishara ya utendaji. Walipomaliza wakaambiana, wakaambia nani sasa? Endelea.
Mambo haya tufanyayo si mema.
Tunafanya nini hapa? Watu wa Soya, mnafanya nini? Mambo gani? Twende vizuri. Mambo gani walifanya? Nakumbuka mambo gani? Mambo gani? Mambo gani? Kubeba chakula na kuficha, halafu wametulia. Kumbuka Samaria kuna njaa, ndugu zao kuna njaa, hata kama wametengwa, kuna mama zao, kuna dada zao, kuna shangazi zao, kuna wakwe zao, kuna lai wote wako hapo. Na ndipo Jambo gani tunalofanya leo? Endelea.
Leo ni siku ya habari njema.
Leo ni siku ya habari njema. Haleluya!
Amen.
Wamekula, wametosheka, wameshiba, wametosheka, wakasema leo ni siku ya habari njema. Endelea.
Na sisi tunanyamaza,
Na sisi tumenyamaza,
mkingoja hata kutakapopambazuka,
tutangoja mpaka kupambazuke,
madhara yatatupata.
madhara yatatupata.
Basi twende.
Basi twendeni. Haleluya!
Amen.
Amka sasa, hapa ndipo palipo na msingi I will go. Nafasi unayoitumia kwa ajili ya kuokoa maisha ya watu itumie vizuri. Hapa ndipo kulipo na kauli mbiu yenu, I will go. Fursa ilionekana ya kwenda kutangaza. Kumbuka ni wakoma, wametengwa, hawezi kutangamana, lakini ni siku ya habari njema, milango ikafunguka, wakarudi Samaria. Utaielewa vizuri hiyo, imekaa sawa. Sikiliza, walitengwa, walifukuzwa, ila wana habari njema, hata wakaamua kwenda. Endelea kidogo hapo.
Basi twende tukawaambie watu wa nyumba ya mfalme.
Twende tukawaambie watu wa nyumba ya mfalme.
Basi wakaenda wakawaita mabawabu,
Basi wakaenda wakaita mabawabu mlangoni pale,
wakawaita mabawabu wa mji, wakawaambia, tulifika kituo cha Washami,
ndio wakawaambia, tulifika kituoni
na tazama, hapana mtu yeyote huko.
na tazama hapana mtu yote. Asante sana, shia hapo. Wajamaa wakajadili wakasema, leo ni siku ya habari njema. Waliposhiba, mtumishi wa Mungu ulioko hapa, muumini mwenzangu unanitazama, unanisikiliza hapa, ulishafundishwa neno, ulishabatizwa, wewe ni mshiriki, bado umekaa. Watu wana njaa ya neno, umekaa. Hii ni siku ya kukaa kimya, usibaki na habari njema mpaka asubuhi. Wakaenda kusema habari njema. Ondoka, waambie watu Yesu amekuja. Ni wakati wa habari njema. Kwa nini umebaki na habari njema? Habari njema haitunzwi. Habari njema inatakiwa itolewe. Anasema, sikia maneno haya. Habari njema ya wokovu si ya kuhifadhi. Habari njema ni ya kutoa. Sio, anasema sisi tunatenda vyema. Hii si siku ya habari njema. Twendeni. Ndipo akasema katika Injili ya Marko, enendeni ulimwenguni mote mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe. Nasema Marko 16 fungu la 15 anaeleza nendeni ulimwenguni, habari njema, habari njema lazima iende. Wanasai, Bwana anakutaka usikae mpaka asubuhi na habari njema.
Amen.
Kwani unakaa na habari njema? Watu wana njaa. Haijalishi una udhaifu kiasi gani. Hawa jamaa wakoma, udhaifu wao na unyonge wao uliwafanya waweze kuwa na majasiri. Kumbuka, imani ndogo iliwasafirisha, imani ndogo ikatenda makubwa. Ni wakati wa habari njema, wa habari njema. Wenye ukoma walipata chakula, halafu uhuru, kisha walipata chakula na uhuru, kisha walikumbuka ya kwamba watu wengine mjini walikuwa wanakufa. Vile vile Wakristo leo tunapokea wokovu, lakini dunia bado iko gizani. Kristo ametutuma, ametupa agizo la wazi, twendeni ulimwenguni mote. Tuna agizo la wazi. Ulimwengu unaangamia, watu wanateseka, watu wanafundishwa neno la Mungu, watu wanafundishwa ushoga, watu wanafundishwa kudansi, lakini umekaa na habari njema. Watu wanafundishwa ujinga, una habari njema. Si wakati wa kukaa na habari njema, ni wakati wa kwenda kuambia nyumba ya Israeli. Bwana basi.
Amen.
Mama White anasema katika kitabu kile cha Matendo ya Mitume kurasa ule wa 28, agizo hili linahusu kila aliyejua Ni mtoto, haijalishi ni mwanamke, haijalishi ni mwanaume, haijalishi ni vipi, si wakati wa kukaa na habari njema mpaka asubuhi njema Yesu ajapo. Si wakati wa kunyamaza, ni wakati wa kwenda. I will go. Ndio muda wake sasa. Fursa walioipata wakoma waliitumia kumtangaza Mungu wa Israeli. Umepoteza fursa ngapi katika maisha yako? Wageni wanaokuja nyumbani kwako wanaona nini? Wageni wako kutembelea wanaona nini? Au kama Hezekia, unawaonyesha vitu, badala kuwaonyesha Yesu, unaonyesha fahari, unaonyesha vyeti vyako vya elimu, unaonyesha nini watu wanapokuja? Wakoma waliingia baada ya kukula wakashiba, wakawa huru, wakaona, ndipo akili zikawarudi, walitaka kujisahau. Katika kitabu cha Testimony for the Church ukurasa wa gomba la 9, kitabu cha 9 volume ya 9 ukurasa wa 103 anasema wokovu na roho ni zawadi kuu zaidi ambayo Mungu ameweka mikononi mwa mwanadamu. Wokovu, sikiliza, wokovu wa roho ni zawadi kuu zaidi ambayo Mungu ameiweka mikononi mwa wanadamu, lakini kama hatutashirikisha tunapoteza upendeleo na baraka za Mwenyezi Mungu. Kama wokovu umepewa kama zawadi, lazima uishirikishe, lazima ifikie kila mmoja, lazima. Maana wokovu ni zawadi ambayo umepewa. Yaani sikiliza, wewe kama ni zawadi, maana haupaswi kuokolewa. Ni Yesu tu alikuokoa ili wengine nao waokolewe. Wewe ulipo hapo, una mpango gani wa kuokoa watu? Warumi anasema, Warumi 1:16, kwa maana sioni haya Injili, kwa kuwa ni uwezo wa Mungu uletao wokovu kwa kila aaminiye, kwa Myahudi kwanza, kisha kwa nyumba ya Israeli pia. Mungu amekuita, Mungu amekuita na Mungu amekuandaa. Kila mmoja aliyeonja, anasema hivi, Stephen Christ anasema kila mmoja aliyeonja na kuona ya kwamba Bwana ni mwema ana deni la kushuhudia wengine. Aliyeonja, kama ulishawahi kuonja Bwana ni mwema, una deni la kushuhudia wengine habari njema. Wangapi wana madeni sasa? Si wote, wote tunadaiwa. Maadamu tu ulionja habari njema, haijalishi uliamini kwa kubatizwa au uliamini kwa kuokolewa na nyimbo, haijalishi umeokolewa na shule ya Sabato, haijalishi uliokolewa kwa kwenye nini? Crusade nini? Crusade, haijalishi umeokolewa kwa design yoyote ulioingia kwenye hili kanisa, wewe si wa kukaa, ni wa kwenda. Enendeni ulimwenguni. Waliopokea wokovu huu, waliopata hii nuru, halafu wakakaa, wanapoteza fursa ya wengine. Maana Mungu amekupa ni upendeleo tu, hata kuwepo hapa wewe ni kwa ajili ya wokovu wa wengine. Usionee haya Injili. Kitabu hicho hicho nasema kila mmoja aliyeonja na kuona kwamba Bwana ni mwema ana deni. Wokovu wa roho ni zawadi kuu zaidi ambayo Mungu ameweka mikononi mwa wanadamu. Lakini sikiliza, lakini hiyo kama hatutashirikisha tunapoteza upendeleo na baraka zake. Ukinyamaza kuna hatari hata Mungu kuikosa, ukapoteza baraka za Mungu. Ngoja nikwambie mtu wa Mungu, baraka za Mungu ziko kazini. Shuhuda zenye nguvu ziko kwenye kazi ya Injili. Na ndio maana wainjilisti hawakosi shuhuda. Usicheleweshe wokovu, usicheleweshe wokovu, usicheleweshe wokovu, usicheleweshe wokovu. Kamanda wa jeshi la aliyekuwa anategemea nguvu za mfalme pale Samaria akasema, wewe Elisha, acha ile biashara, hata kama ingenyesha mvua leo watu hawatakula. Usicheleweshe wokovu wa watu. Alijifanya anajua. Anasema hivi, wenye ukoma walitambua kuwa kusubiri hadi asubuhi kungekuwa kosa la kimaadili na kusababisha hukumu. Siku ya wokovu ndio sasa. Wakorintho Pili 6 fungu la 2. Kila fursa ya kushuhudia. Hii ni kitabu cha Tumaini la Vizazi Vyote, ukurasa wa 141. Sema kila fursa ya kushuhudia ikiwa imepotezwa, ni roho moja inayoweza kupotea milele. Fursa uliyo nayo ya kuokoa watu, kama utaipoteza, kuna roho moja inapotea milele. Bwana anatuita, Bwana anatuita, Bwana anatuita leo ili tusiwe vikwazo kwa ajili ya wokovu wa wengine. Mungu anatamani sana, Jehova anatamani sana tuweze kuokolewa pamoja na wengine. Wokovu wa roho za watu. Usicheleweshe wokovu, usicheleweshe wokovu. Unasema ucheleweshaji katika mambo ya kiroho ni ushirikiano na adui katika kuzuia wokovu wa wengine. Unapochelewa unashirikiana, unapochelewa kuambia watu habari njema, unashirikiana na adui. Hii ni inaumiza. Yaani wewe kama mwaka mzima hujaandaa moja kuokolewa, unapoteza, unachelewesha roho moja kuokolewa. Bwana awabariki sana. Imani ndogo, imani ndogo ikitumika kuleta matokeo makubwa. Fungu la 5 na 7. Hata kama walikuwa na mashaka, walichukua hatua ya kwenda kwa kambini. Mungu aliheshimu imani yao hiyo ndogo. Fungu la 4 na 5. Wakoma waliamua kwenda. Mungu anaheshimu imani yako hiyo ndogo, Bwana anaiheshimu. Kaimani kako kadogo, Bwana anaheshimu. Hebu soma tuone fungu la 5 Wafalme. Chapoteza
7:5.
7, 5, 4 na 5.
Inasema tukisema tutaingia mjini, mjini mna njaa, nasi tutakufa humo, nasi tukikaa hapa tutakufa vile vile.
Ndio. Tukisema tutaingia mjini, kuna njaa, nasi tutakufa humo. Ehe, ndio.
Haya, twende tukaliendee jeshi la Washamu.
Haya sasa, watu wa Soi, haya twendeni sasa tukawaambie watu Yesu anakuja, Yesu anaokoa. Haya tumekaa hapa, uko hapa Soya, ukufa utakufa, dhambi inakupiga. Ni bora ukaandae wengine kwa umilele, bora ukaandae wengine kwa umilele.
Amen.
Anasema hivi, imani kama chembe ya haradali inaweza kuhamisha mlima. Unajua tuna imani ndogo. Ukifanya kwa imani utatendewa. Bwana atutendee.
Amen.
Amini, imani ndogo kama punje ya haradali. Punje ya haradali ni kama mbegu ya nini? Mchicha. Unafahamu mchicha? Ni kadogo. Mchicha nini? Eh? Unafahamu mchicha? Unaitwaje kwenu? Hiyo hiyo. Hiyo hiyo. Sikiliza. Mbegu haradali unafahamu? Mbegu ndogo, yaani ndogo, ikidondoka hapo huwezi kuiokota. Lakini anasema mkiwa na imani ndogo kiasi hicho, mna uwezo wa kuambia mlima ng'oka ukatupa baharini. Wakoma walikuwa na imani yenye ndogo, twendeni tu tuone kutokea, wakafanikiwa. Nenda ukawaambie watu kwa kaimani kako kadogo hapo uliona kwako, katawaleta kwa Yesu. Imani yako ndogo itafanya makubwa. Wanasema pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu. Mungu hafanyi kazi kwa sababu tu imani kubwa, tuna imani kubwa, bali kwa sababu tuna imani ya kutosha kumruhusu afanyie kazi. Maadamu tu umemruhusu. Imani ni mkono wa Roho, ni mkono wa Roho unaonyosha kushika nguvu zisizo na kikomo. Pendwa, maisha ya Mkristo, mashaka hufanya watu wasipokee chochote kwa Bwana. Mashaka yanapomiliki moyo, inakuwa ngumu kumwamini Mungu. Ondoa mashaka.
Fanya kwa ujasiri. Tunapoelekea mwisho, niza mtu wa Mungu, tunaelekea mwisho. Mwenye ukoma Elisha alipotangaza, mfalme yule akida alikataa, akaambiwa wewe hutakula, utashuhudia. Chakula kilipotangazwa, kesho yake Waisraeli watu wa Mungu wakaenda kwenye kambi ya Washamu, wakachukua vitu vilivyosalia, wakateka nyara vyakula, unga ukauzwa kwa bei ndogo. Na Mungu alipokwambia wewe ukiwa puuzi, Mungu atakutengenezea mazingira ufe. Unaelewa? Yaani ukiwa tu na mashaka shaka na vitu vya ajabu, Mungu atakutengenezea mazingira ukufe. Wewe ni wakufa ni wakupona. Unavyomwona wewe ni wakupona ni wakufa kufa. Mungu alichokifanya, mfalme alichokifanya, huyu aliyekuwa mbishi. Unajua sayansi ingekuwa ameshindwa kuelewa. Huyu askari aliyekuwa mbishi akamchukua, akamweka kwenye mlango awe mwangalizi, awe mlinzi. Sikiliza mchezo huu. Watu wana njaa ya kufa mtu. Halafu unaambiwa kuna habari njema. Halafu unaambiwa chakula kwa sio chakula tunachota bure. Mjeshi washaondoka. Halafu akawekwa mlangoni. Biblia inasema walitoka watu pwa wakamgonga, wakamkanyaga akafa hapo hapo. Sasa najiuliza, chakula kule ni bure, mlinzi wa nini? Yaani kwa kweli watu mlinzi. Wakati kwamba jamani, kila mwenye nguvu mpisheni aende akajichotee. Alafu mlinzi wa nini? Alafu anaweka mlangoni. Sasa hata mlinzi hata kwenye geti kule mlangoni. Ili wewe unajua kuna watu wao wameshapangwa, yaani wao ni wakufa tu. Kwa sababu ya ugumu wa mioyo yao, kwa sababu ya ubishi. Unaambiwa hii dhambi hautaki kuelewa, utakufa. Mungu amesema, njooni kwangu nyote msumbukao na waliokulemewa na mizigo ya dhambi. Lakini wewe unasema, ngoja kwanza, ngoja niendelee mpango wa pili kwanza. Achana mpango wa pili. Yesu anakuja. Utakufa kwenye mpango wa pili. Utakufa huko. Achana mpango wa pili. Achana wizi. Ule zaka utakufa. Ni bora uache. Akawekwa. Kuna ndio maana Paulo ameandika mahali fulani kwamba dhambi za wengine zimetangulia motoni, wao wanazifuata. Mpendwa, zisiwe za kwako. Una nafasi ya kuungama mchana wa leo. Nasema Paulo anasema dhambi za wengine zimetangulia motoni na wao wanazifuata. Lakini ninaomba kwa neema ya Bwana isiwe mtu wa soya. Soi. Asiwe mtu ambaye anasikiliza hapa. Asiwe mtu ambaye anatazama. Bwana anasema njooni kwangu ninyi msumbukao. Wakoma hawa wenye ukoma walionekana kuwa ni dhaifu na wasio na thamani, lakini waligeuka kuwa chombo cha wokovu wa taifa zima. Pamoja na udhaifu wako mchana wa leo, geuka uwe wokovu wa taifa zima. Waliamua kwenda, walidharaulika, walitengwa, pamoja na kwamba ukoo wako haukuthamini. Yesu amekuita kwa kanisa hili uokoe watu wengine. Kwamba hawa wamegeuka kuwa wokovu, wameokoa kuwa wokovu wa watu wengine, kuwa chombo cha wokovu wa taifa lote. Vivyo hivyo Mungu anawaita watu wa kawaida leo, mashahidi leo, kuwa mashahidi wa wokovu wake. Usikae kimya, usicheleweshe na usiogope kuanza na imani ndogo. Mungu anakufanya kuwa chombo cha kazi. Wangapi mchana wa leo wanasema Jehova nisaidie, natamani kuwa chombo cha kazi sasa, pamoja na imani yangu ndogo hiyo, sasa ninaamua kwenda baada ya makambi haya, mimi na Injili, wewe na Injili, naye atakutendea makubwa kwa imani ndogo. Kwani usisimame mtu wa Mungu? Kwani usisimame? Kwani usisimame?
Tunaimba wimbo namba 20126. Nina haja nawe, nina haja nawe kila saa. Naenda kuita wito wa pili. Inawezekana uko hapa, uko kwangu ninyi nyote msumbukao na kulemewa na mizigo ya dhambi, nami nitawapumzisha. Mchana wa leo Yesu anatamani kukupumzisha. Na uko hapa unatamani kubatizwa kesho, mizigo yote ya dhambi, uovu wote ukauzike kwenye maji, na Yesu anakusubiri leo. Na leo tutakuwa na maombi maalum kwa ajili yako. Wachungaji tuko hapa, tutaomba kwa ajili yako. Naomba tembea uje tunapoimba, nina haja nawe kila saa, nina haja nawe kila saa, nina haja nawe Bwana.
Nina haja nawe
Tembea uje hapa.
nina haja nawe kila saa, hawezi mwingine kunifaa.
Kama unajitoa kwa Yesu mchana wa leo, Yesu anakuita, njooni kwangu msumbukao. Tembea, tembea wewe kijana, tembea wewe mama, tembea binti. Wazee wa kanisa wako hapa na wachungaji watakushika mkono. Twende kwa maalum.
Yesu nakuhitaji
Njoo rafiki yangu, nataka kurejesha vizuri. Hata ulioko nje, tembea.
kila saa, niwezeshe Mwokozi nakujia.
Njooni kwangu msumbukao na kulemewa. Yesu anakuita, njoo rafiki yangu, tembea uje.
Nina haja nawe, kaa nami na mambo haya hayaumi.
Njoo, njoo, sogea, songa. Nafasi ipo, Yesu anakuhitaji. Tembea uje, njoo rafiki,
Yesu nakuhitaji hivyo kila saa, niwezeshe Mwokozi nakujia.
tembea, njoo. Kuna ubatizo. Karibu binti yangu, Yesu akufunike.
Nina haja nawe kila hali, maisha ni bure ulibali.
Asante mwanangu, asante binti yangu. Yesu anakusubiri, Yesu anahitaji maisha yako. Asante rafiki, karibu. Yesu anakuhitaji mchana wa leo.
Yesu nakuhitaji hivyo kila saa, niwezeshe Mwokozi nakujia.
Yesu anakuhitaji. Njoo mama, njoo binti, njoo baba, tembea, tembea uje. Nafasi ndio hii, usiogope.
Nina haja nawe, nifundishe na ahadi zako zifikishe.
Tembea, tembea. Naomba mwasaidie wanaokuja, mtie moyo jirani yako anayekuja. Tembea uje, songa.
Yesu nakuhitaji hivyo kila saa, niwezeshe Mwokozi nakujia. Nina haja nawe mweza yote, ninaomba kabisa siku zote.
Bado nafasi ipo. Njoo rafiki, fanya uamuzi wako mwenyewe. Imani yako sio ya baba, imani yako sio ya mama. Fanya maamuzi, fanya maamuzi mwenyewe, fanya maamuzi.
Yesu nakuhitaji hivyo kila saa, niwezeshe Mwokozi nakujia.
Hata ulioko nje waweza kuingia, tunataka kufanya maombi kwa ajili yako. Tunataka kuomba. Roho anasema kuna mtu mmoja kama ukimaliza sasa aweza kupotea. Kiwa tunaenda kuomba sasa. Fumba macho tuombe. Baba, kila jicho limefumbwa. Umeona jinsi walivyofumba, lakini kuna mtu mmoja ameogopa kuja. Yakiwa macho yamefungwa, uko hapo na unatamani kubatizwa, nyosha mkono wako tunapoomba. Wewe tu na Mungu mnamalizana. Bwana akutendee. Baba, shughulikia watoto wako. Mlango uko wa wema,
Mlango wazi huo, Yesu ameufungua, na hakuna Kufunga mlango wazi ajabu uliachwa wazi kwangu, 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 wazi, wazi kwangu. Mlango ukaa wazi, watu waokolewe, maskini na matajiri wa mataifa yote, mlango wazi ajabu uliachwa wazi kwangu, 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 wazi, wazi kwangu.
Baba, katika jina la Yesu, mtumishi wako amenena na amefanya mwito. Asante kwa ajili ya binti zako ambao wamefika hapa na mwana wako. Asante maana wamemwaibisha shetani na wakasema kwamba wanatafuta ufalme ambao umeahidi wa milele na milele. Na waombee uwepo wako uwe pamoja nao. Endelea kuwapa ujasiri huo wanapoandalika kwa sababu ya ubatizo hapo kesho. Si hao peke yake, kuna wale ambao wamehofia, kuna wale ambao wameaibika. Sio makosa yao, lakini shetani ndiye anajaribu kuwashikilia ili nao wasipate nafasi ya wokovu ambao tumeweza kuambiwa na mtumishi wako kupitia neno lako. Hivyo nao tunawaambia, tunawaombea watu ujasiri. Nafasi bado tungali na leo na hata kesho ndio tuende ubatizo. Mungu apee kibali hicho nao wapate nafasi hii isipotee kwao. Maana nani anayejua kuhusu kesho na kesho kutwa? Nafasi tuliyo nayo ni sasa hivi. Ndio maana wale wakoma wakasema hatuna wakati mwingine, ni huu tulio nao. Ni sasa ama hakutakuwa nayo tena. Wasaidie wana binti zako wafanye maamuzi ya busara bila hao wenzake wamefanya, wenzao bila wamefanya. Asante kwa ajili ya neno lako, liendelee kuwachochea na kuwainua siku zote. Sifa na utukufu zionekane kwako. Tuandae kwa ajili ya ubatizo wa kesho, wengi wakubali. Mungu apitie njia hiyo, maana ndiyo nayoitaka. Kwa jina la Yesu naomba na kuamini.
Amen.